Mchezo wa Jumapili, Simba dhidi ya Club Sports Sfaxien, Wanyabi hao tayari ni kama vile watu wanahesabia kama mwembe uani, mtatikisa tu na kuondoka na alama tatu. Unahisi ni mechi nyepesi, ili hali ukiangalia mechi dhidi ya Bravos wamekuja kufufuka kwa kasi sana. Mechi kaisha 3-2, chupu chupu ondoke na sare.
Narudia tena tena, hii inabidi ndio watu wanisikilize sana.
Rudia baba.
Wachezaji wa Simba wabadilike. Ateba abadilike, simeelewa? Ahoua abadilike. Mechi ya Jumapili Simba hawahitaji show. Mechi ya Jumapili inahitaji magoli.
Matokeo tu.
Simeelewa mpaka hapo?
Sawa sawa.
Narudia tena. Mechi ya Jumapili haihitaji ulicheza vizuri. Mechi ya Jumapili itataka magoli.
Tu.
Mwalimu wa Simba namkumbusha tena, Ahoua kuna sana zingua. Hakuna mechi ambayo Ahoua alipata mipira mingi kama mechi tuliocheza kule Algeria.
Kweli.
Ila cha ajabu Ahoua ndo namba moja kupoteza mipira na kunyang'anya mipira.
Na wengi wanalalamika atafuti.
Kwa hiyo mwalimu afanye kazi kubwa sana. Ikiwezekana Jumapili, inawezekana hata sianze, aanze hata Awesu Awesu. Ya.
Ahoua asianze.
Asianze, aanze hata Awesu Awesu.
Ndio star wa timu yenu.
Nakwambia Ahoua hata asianze, aanze Awesu Awesu.
Acha bwana.
Lakini tusiendelee kumpa mtu kwa sababu angalia mechi na Bravo hapa.
Kweli.
Anafanya hizo kosa za magoli na nafasi ambazo zilichezea ni nyingi. Tukasema bahati mbaya. Tumetoka tumeenda na Algeria, nafasi za kufunga anashindwa kufunga. Nafasi anapata nyingi, wapo wenzako wafunge. Kwa hiyo ni mechi ambayo mwalimu atatakiwa afanye marekebisho upande wa ufungaji. Tena afanye marekebisho kuhusu Ahoua, kuhusu Mukwala, kuhusu Ateba, magoli yaingie. Hawataki kukosa magoli tena. Sio mechi ya show. Na wale mabwana wale ambao kwa mabingwa wale si wepesi kama watu wanavyofikiria.
Kweli. Mabingwa Mabalaa kabisa.
Pili, beki kujichanganya, kufungwa magoli ambayo yanajirudia ya kujifunga.
Hapo sasa.
Kwa hiyo mwalimu naye atakiwa afanye marekebisho. Kufungwa magoli mepesi ya dakika za lala salama au dakika zikianza, dakika za kipindi cha kwanza na dakika za mwisho na kipindi tukiingia kutoka mapumziko.
Kidogo tu wa.
Ni vitu ambavyo vinajirudia.
Kweli.
Mechi ya Yanga tumejifunga.
Kweli.
Mechi ya juu tumejifunga.
Bravo tena chupu chupu.
Chupu chupu tujifunge. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinajirudia. Kwa hiyo mwalimu aiandae beki yake. Pili, Kamara naye asijiamini kupita kiasi.
Sawa sawa.
Ni vitu ambavyo mwalimu inabidi aende navyo Jumapili. Jumapili hatuhitaji excuse ya kuambiana eti wote tucheza mpira mkubwa. Hatutaki. Jumapili tunataka ushindi.
Tu.
Basi.
Hamtaki story.
Maelezo mengine hayatakiwi.
Ushindi.
Ushindi ndio kitu ambacho tutadili nacho Jumapili. Na mimi narudia tena, mwalimu wa Simba, Jumapili hatutaki maelezo, tunataka nini?
Ushindi kama
Ushindi. Wachezaji wajitume, wajiongeze, wajitume kuliko wanavyocheza mechi zingine. Maana wale jamaa usiwachukulie poa. Ikaja tukatoa sare hapa. Tunataka ushindi Jumapili.
Yes.
Kwa hiyo ni siku ambayo wana Simba tutajazana uwanjani. Pili, viingilio vimekuwa vidogo. Ina maana uwanja utajaa.
Kweli.
Kama kiingilio 3,000, mtu akiondoka na familia yake watu watatu, ikiwa na 10,000 zinawatosha hiyo.
Na watu hamna ingia.
Maana yake watu wajae uwanjani. Mwalimu naye, Simba na wachezaji wajitume mara mbili yake.
Sawa.
Wasipofanya hivyo watakuwa wametuangusha sana.
Watatia aibu.
Kwa hiyo mimi natoa rai, narudia tena, wachezaji wajitume mara mbili.
Sawa.
Nafasi ambayo tulikuwa tunapata tunazikosa zisitokee tena.
Sawa.
Pili, forward ya Mukwala, Ateba wafunge magoli. Sasa hivi sio muda kubembelezana tena. Pili, sio muda kubembelezana. Mukwala, Ateba wafunge magoli. Ahoua Jumapili nataka asianze.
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 Kwa nini ndo star?
Mimi ananizingua sana. Wewe unaweza nafasi unapata karibu 10 zote unakosa. Alafu unanyang'anya mpira kirahisi alafu utafute mipira. Pili, mwalimu akubali kufanya sabu mapema. Sio anafanya sabu tulikuwa
Mshazidiwa.
afanye mapema. Tatu, nne, beki ya Ijitathmini. Makosa yanawezekana yakajirudia wale kujifunga. Mna shida gani nyie? Kwenye kona mnashindwa kujipanga?
Mna ukuta.
Ndio huo ukuta Eriko, ujipange. Mimi rai yangu ndio hiyo. Beki ijirekebishe, wa forward wajirekebishe, kiungo haina shida. Shida ni hapa. Maana mipira inafika, kwa nini watu msifunge? Kwa hiyo hapo kuna shida. Kwa hiyo Jumapili mchungaji wa Simba hataki excuse. Jumapili tunataka ushindi. Full stop.
Na hamtaki mambo mengine.
No question. Hakuna maelezo mengine, tunataka ushindi tu.
Na ikitokea msipopata ushindi,
Nasema hivi, tunataka ushindi na ushindi utapatikana.
msipoupata
Utapata, mimi si nipo.
ndio upo.
Nitatumia nguvu zingine. Nguvu kwani nguvu sio za giza tu. Nguvu ziko nyingi.
Sio si mchungaji.
Nguvu za Mungu mwenyewe nitazitumia Jumapili kwa kile tunashinda.
Na, sasa ndo nauliza mfano.
Kwanza ila Max mbona hujasikia vizuri?
Hilo la Max tutaliongelea.
Jumapili Simba anashinda la Max.
Jumapili?
Simba anashinda wala haina shida. La Max mbona ulizungumzia? Yule ni winga au kiungo yule?
Yule ni
Huyo naye anacheza sana mpaka anashindwa kuelewa anacheza namba ngapi. Mara beki yeye, kiungo yeye, mfungaji.
beki
Sasa ni namba ngapi? Basi tuseme yule winga.
kwa mnamchukua
Winga huko nani?
Mpanzu huko Max.
Huko Elia Mpanzu, huko jina refu linaitwa Max nani?
Max Mpia Nzengeli.
Max Mpia Nzengeli, winga ya kulia. Winga ya kushoto kwa anatokea Elia Mpanzu. Namba 9 anaenda Teba.
Mnawavuruga bwana. Mnawavuruga bwana.
Namba 10 tunampeleka Awesu Awesu.
Sio huwa tena.
Bwana Awesu ndio mkubali, hamna kipa, hamna mchezaji kama Awesu. Huwa tumweke tumpeleka Feitoto.
Na fe.
Namba 6 Kagoma. Namba 8 Mavambo. Hao tunampeleka Kajefa. Hapa chini kuna mtu anaitwa Abdurazak.
Mzee kujifunga.
Ya. Namba 4, namba 5 pale Maloni. Winga kulia huku. Kama kawaida. Kapombe miaka imerudishwa nyuma. Mpaka ameita national team. Miaka imerudi, imejiriwind.
Amerinew.
Ya. Winga kushoto kama kawaida. Anaenda Burkina Faso.
Valentine.
Valentin Naum.
Sio Shabalala.
Alafu kumbe amekosea. Ujue huku wameandika na miaka 17 lakini yule ni miaka 15. Umekuona live? Katoto.
Acha.
Katoto. Yule mtoto mimi nimemuona siku ile pale hapo KMC. Mtoto mdogo kabisa hata machoni kumwangalia hivi. Yule na mwanangu yule watatu wako sawa. Mwanangu sina miaka 15. Ila wameongeza inaonekana miaka 17 siku na ngapi? Ile acheza mpira yule mwana mdogo.
Wewe.
Ndio winga huku, au winga huku. Wewe hujanielewa. Winga huku Naum.
Maxi
Valentine. Ngoja beki, ngoja beki Valentine Kapombe.
Valentine Kapombe.
Kipa. Kwa sababu kipa kwa hawa.
Hapa ndio hatuelewi sasa.
Kipa kuna kipa namba 1 wa Guinea Bissau. Yule sio Guinea Ikweta.
Yule Guinea Bissau.
Guinea Bissau. Alafu kuna kipa namba 1 wa Tanzania na kipa msaidizi wa Tanzania. Wako hawa. Kwa mwalimu sasa anashinda nianze na msaidizi wa Tanzania, kipa namba 1 wa Tanzania au wa Guinea. Kwa hiyo anarusha taulo tu.
Atakaye
Atakaye daka huyo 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 huyo.
ije uli mchungaji mnaitoa wapi?
Winga tumekubaliana kwamba ni Maxi.
Kwani Max mmemsajili?
Jina ambalo linasumbua sana.
Sasa hivi mbona yupo Kongo?
Maxi Pesa, kuna jina lingine hapo linaitwa Pesa sijui.
Max mpia.
Maxi Mpia Nzengeli winga huku. Alafu huko Elia. Benchi sasa. Benchi kuna akina Kibu. Huko sio akina Kajefa, wakina Ngoma. Haya huko kina Ahoua. Benchi tena ukiangalia tena kuna kina Mukwala.
Mnachagua nyie.
Simba anakuwa na kosi hivi vitatu. Na makipa watatu, si ndio hivyo? Makipa watatu, vikosi vitatu.
Ila kweli bwana.
Nilikutajia kila kipa na timu yake.
Ila kweli kama inakuja hivi.
Sio inakuja, kila kipa ana timu yake.
Valentine ngoja tukianzia juu.
Haya winga huku.
Valentine Mashaka timu A.
Ngoja tuanze. Ngoja tuanze. Ngoja tuanze.
Ateba timu A.
Ngoja tuanze. Kipa Manula.
Timu ya kwanza kipa Manolo.
Haya kwanza sinajulikana. Nianze ya kwanza.
Ya tuanze timu ya kwanza. Kipa wa kwanza.
Timu ya kwanza. Kipa kutoka Guinea.
Musa Pinpin.
Ya. 2 Kapombe. 3 Shabalala. 4
Nne sasa hapo.
Abdurazak.
Hamza.
Yeah. 5 Maloni. 6 Tunampeleka Kagoma. Umeelewa? Winga huko nampeleka Kibu. Winga huko nampeleka Mukwala. 9 nampeleka Ateba.
Hiyo timu A. Hiyo timu A.
10 Ahoua.
Hiyo timu A.
Hiyo.
Hiyo imekamilika.
Kamilika. Timu B. Manula.
Tanzania.
Kijiri.
Kushoto.
Naum Valentini.
No.
Charaba.
Kalamu hapo nakaa.
Pale namshusha Ngoma.
Acheze beki.
Ya.
Au tumtumie Hussein Kazi.
Hussein Kazi.
Hussein Kazi afu Ngoma acheze kiungo.
Hussein Kazi. Yuko Hussein Kazi. Namba 6 nampeleka Kajefa.
7
7 winga ya huku nampeleka nani?
Barua.
Barua. Winga huku nampeleka nani
Kina Kibu
huyu Kibu nishamtaja.
kwenye timu hiyo ya kwanza.
Kibu nishamtaja.
Basi sasa kama Kibu ameshaingia, tumweke Mpanzu.
Mpanzu. Mpanzu kwa sikumweka huko.
Ukumweka kule.
Sikumweka huko. Namba 9 Ateba. Nani? Mukwala.
Mkwala.
10 Awesu Awesu.
Timu imekamilika.
Bado ya tatu. Ya tatu.
Unawatisha. Unawatisha. Mchungaji, tumalize na hili ili tuchakate video iende kwa wakati. Hivi Simba wafanye kitu gani cha ziada ili mjihakikishie?
Swala la msingi watu kwanza waje uwanjani. La pili mwalimu afanye marekebisho kwa nafasi nilizozitaja. Upande wa mabeki kujifunga na upande wa kina Ahoua. Ahoua mpaka watu wanasema labda ni rafiki wa mwalimu.
Wanajiuliza.
Kwa hiyo ni sehemu ambazo zinabidi zifanyiwe marekebisho siku ya Jumapili.
Sawa sawa.
And then Simba atashinda kiulaini. Mkiunganisha na mchungaji mambo yanaenda.
Bwana mchungaji, nashukuru.
Asante sana, lakini msahau la Maxi mseme mkalisahau.
Max ndio anatua Simba.
Ya. Hiyo ndio habari ya mjini.